Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Na ripoti hapa kutokea mkoani Arusha katika makutano ya barabara kwenye eneo la Philips, ambapo tayari mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye alifariki akiwa anapatiwa matibabu kule jijini Dar es Salaam umewasili leo mkoani Arusha kwa maana ya Februari 15, 2024, na umewasili pale katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA na ukapokelewa pale na kuanza kupita katika barabara kuu ya Arusha ukielekea katika kijiji cha Ngarash kilichopo wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo mwili wake unataraji kupumzishwa Februari 17, 2024. Ayo TV pamoja na Millard Ayo tumefika hapa kwenye makutano ya barabara hii ambayo kuna idadi kubwa ya watu wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuaga mwili ambao ulikuwa ukipita katika eneo hili, na tumeshuhudia umati mkubwa wa watu wengi ambao wamejitokeza katika eneo hili. Ikumbuke kuwa Edward Ngoyai Lowassa amewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali serikalini. Ukiachana na nafasi ambazo amekuwa akitumikia serikalini, amewahi kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia umoja wa vyama vya siasa ambao viliungana kwa maana ya Ukawa, na aligombea urais mwaka 2015. Lakini pia Edward Ngoyai Lowassa amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli, na ndipo huko atakapopumzishwa Februari 17, 2024.
Zakaria Absalom Sengeo Molel, ni diwani mstaafu kata ya Olorien, jiji la Arusha, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji katika kata ya Olorien miaka ya mwaka 1900, mwaka 1200, mwaka 1000, mwaka 2004. Hakika mimi namkumbuka Lowassa nikiwa mwenyekiti wa kijiji. Nikiwa diwani ninakumbuka mambo machache, lakini kama mwenyekiti wa kijiji mimi ndiye niliyethubutu kujenga sekondari ya kata ya Olorien baada ya wananchi kuniuliza, hivi unakwenda kuwa mwenyekiti wa kijiji wewe unaenda kufanya nini? Nikamwambia mimi hatua yangu ya kwanza ni kujenga sekondari ya kata ya Olorien. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kuchukua shamba la shule ya msingi kujenga shule ya kata. Lakini Mheshimiwa Lowassa alinitia moyo baada ya kusema kila kata iwe na sekondari. Hakika ilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye fikra zangu. Nilimwona yule baba ana maono ya kilomita 900 mbele. Yule baba amefanya hilo na leo tuna sekondari za kata kila eneo Tanzania nzima. Mimi simuoni kiongozi mwingine ambaye ana wazo hilo. Hakika yule baba ni mtu wa watu. Baada ya hapo mimi niligombea udiwani kwa tiketi ya Chadema. Nilishiriki kampeni za Chadema nchi hii. Hiyo isihadisiwe kwa sababu niko ndani ya Chama cha Mapinduzi nitapata shida. Lakini niwaambie yule baba ni mashine nyingine. Lakini niseme kitu kimoja, mwandishi wa habari. Hivi leo tuna watu wangapi ambao ni aina ya Lowassa? Leo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya vyama vingine, hivi tuna watu wangapi ambao ni aina ya Lowassa? Lowassa alikuwa ni baba anayependa maendeleo. Lowassa ni baba ambaye anaishi fikra zake, anaishi maisha yake ambayo anafikiri kesho, hivi kesho utakuwaje? Hivi ni nani tumemwandaa kesho awe ni mtu ambaye anafikiria maisha ya kesho ya Kitanzania? Niombe sana kwenye chama changu cha Mapinduzi ambacho ninakipenda sana. Embu tutengeneze vijana aina ya Lowassa. Nyerere alimaliza muda wake, alitengeneza vijana aina ya Lowassa. Hivi ninyi viongozi mlioko madarakani leo mnatengeneza vijana wapi aina ya Lowassa? Aina ya Lowassa. Tunataka vijana aina ya Lowassa. Wakifika mwisho wa maisha yao wanatamkwa kama anavyotamkwa Lowassa, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu ambaye ana matazamio ya baadaye ya maisha ya Watanzania. Tutengeneze watu ambao wana aina ya Lowassa, wanawaambia nini Watanzania kesho yao inakuwaje? Hivi kesho yao ni elimu au kesho yao ni maneno ya uongo uongo na kuzushiana maneno?
Mi naitwa Betha, ni mkazi wa hapa kata ya Kimandolu. Nimefika hapa kuanzia saa 2:30 asubuhi. Yes. Ndio.
Ulifika kwa ajili gani?
Nilifika kwa ajili ya kumpa heshima za mwisho baba yetu Edward Lowassa na kukumbuka kwa mengi aliyofanya katika nchi yetu. Yeah. Mapokezi ni mazito, ni makubwa sana. Watanzania wana Arusha wanamlilia sana sana, lakini napenda kuwasihi tujifunze kitu kimoja tu, amani. Alikuwa ni mtu wa kutetea amani sana ya nchi yetu. Hicho ndio kikubwa nilichojifunza kutoka kwake. Alikuwa kiongozi mahiri, kiongozi shupavu na aliyependa kulinda amani ya nchi yake. Hicho sitaweza kusahau kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Omar Mohamed Hussein, ni mwenyekiti wa mtaa Kijenge Kusini. Nimefika hapa kushuhudia msafara wa kumwaga kiongozi wetu ambaye alikuwa ni kiongozi mahiri, kiongozi shupavu, kiongozi mpenda maendeleo. Kwa kweli ni majonzi makubwa sana kwa wana wa Arusha na Watanzania kwa ujumla kuondokewa na mzee wetu Mzee Edward Lowassa. Mapokezi hapa ni makubwa sana kwa kweli. Mapokezi ni makubwa na ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani wananchi walikuwa wakimpenda kiongozi wetu huyu.
Wewe ulifika hapa tangu muda gani?
Mimi nilifika hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Nimekaa takriban masaa 3 na zaidi nikiwa nasubiria hapa.
Umefanikiwa kuona gari lilobeba mwili wake?
Nimefanikiwa kuliona kwa masikitiko makubwa sana.
Mi naitwa Frank Lema, mi ni mkazi wa Kimandolu. Mkazi wa Kimandolu. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri, hata mapokezi yake yanaonekana alikuwa ni mtu wa watu. Yeah. Kwa kweli ni makubwa. Ni makubwa na kutokana ni mtu wa watu.
Na mapokezi yake yamekuwa ni ya watu kweli.
Yangu mimi naitwa Elia Joseph Kija. Huu ni msiba ambao umenigusa sana. Kama tunavyojua kwamba msiba huu ni wa kitaifa. Na mimi nimeguswa moja kwa moja kama kijana kwa sababu ninakumbuka majira ya utawala wa mheshimiwa. Ndipo tunaona alipoweza kusimamia sana masuala ya elimu na kuyapa kipaumbele. Na mimi natokea kanda ya Ziwa. Nakumbuka enzi hizo tunasoma, shule zilikuwa ni chache sana kwa ajili ile, ilikuwa hata mtu akifaulu ilikuwa ni changamoto kujiunga na shule, lakini yeye kwa effort yake naona alipromote sana na kuipa elimu kipaumbele. Kwa zile shule za kata zikajengwa shule nyingi za kata, na mimi ni mojawapo ya kijana wa Kitanzania ambao nimesoma shule za kata. Kwa hiyo ninamkumbuka kwa alama na legacy ambayo ameiacha katika maisha yetu sisi kama vijana, kwa sababu ameyagusa maisha yetu, kwa sababu kama tunavyoona kwamba elimu ndo msingi wa maisha, na tunaona swala la elimu alilipa kipaumbele sana. Lakini kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba mimi natokea kanda ya Ziwa. Nakumbuka wakati akiwa waziri wa maji majira ile, naona alikuja na mradi wa kuweza kuyatoa maji kutoka Ziwa Victoria na kuyaleta sehemu kama Tabora na Shinyanga, mahali ambapo kulikuwa na ukame kabisa. Kwa hiyo ninapozungumza nazungumza kwa passion kabisa, kwa sababu aliwagusa wananchi kabisa wa jamii yangu ambao walikuwa wanapata shida sana katika kupata maji. Lakini naweza nikaelezea pia kwa ajili ya chuo cha UDOM jinsi ambavyo amekuwa tena ni mstari wa mbele sana katika kusapoti chuo hicho kuwepo. Tulikuwa na vijana wengi wanafaulu, ilikaonekana kama vile vyuo nchini hapa ni vichache, lakini kwa effort yake tunaona pia kwamba aliweza kujenga chuo cha UDOM. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nimeguswa sana kabisa na msiba huu, na ninamwombea sana mheshimiwa akapumzike salama, na natarajia Mungu akinipa nguvu ikiwezekana kesho nitafika pia kwa ajili ya kuungana na Tanzania wengine kwa ajili ya kumwaga mheshimiwa ndugu Mheshimiwa Lowassa.
Okay, unazungumziaje umati wa watu ambao wamejitokeza kutoa heshima za mwisho wakati mwili wake ukiwa unapita?
Naweza kusema watu wamejitokeza kwa wingi sana kwa passion kubwa, kwa sababu yule alikuwa ni mtu ambaye anagusa jamii kama nilivyokuambia, amegusa jamii ya mtu mmoja mmoja na watu wengi, ndio maana watu wengi umeona wamejitokeza kwa wingi sana.
Lakini kesho Februari 16, 2024, kwa maana ya siku ya Ijumaa, mwili huo utaagwa pale katika kijiji chake cha Ngarash kilichopo katika wilaya ya Monduli. Lakini siku ya Februari 17, 2024 ndo siku rasmi mwili wake utapumzishwa.